JB apatiwe microphone aseme jambo. 1 minute alafu tusonge. Dr. Makalimu Olutwe wananene kwa the next stop. Thank you. Just 1 minute, sir. We have a long way to go.
Yes, thank you. Baito amonyo mwaseo. Mwaseo wengi. Sisi tuko hapa pamoja kuonyesha umoja wetu. Tukiongozwa na mwenyeji wetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na tunataka kuhakikishia watu wa Wamunyu. Aliye na macho afanye nini? Si ni kweli? Basi mtu anaitwa William Ruto, mtatukubalisha tarehe 10 mwezi wa 8 2027 tupeleke nyumbani one time, kwa sababu ameharibu nchi, amepora mali, na tukishapeleka yeye nyumbani, hiyo ingine mtaniruhusu mimi nitakimbilia yeye pale Sugoi nipeleke kotini Kamiti. Harambee! Asante sana.
Harambee! Sema one time, harambee! Huyu ako hapa mnamuona, anaitwa Eugene Wamalwa. Ngoja wasalimie 1 minute.
Wamunyu harambee! Hebu nione watu wa one term hapa, one term, one term. Nikisema harambee nataka nisikie one term. Tukisema Wiper ni komboa Kenya, si ndio? Wamunyu mko tayari? Harambee! Harambee! Wiper! Wiper! DAP! DAP! DCP! DCP! DP! PLP! Hebu tuone tena wakombozi wa Kenya. Watu wa Wamunyu tuko hapa, timu ya kukomboa Kenya. Mko tayari tukomboe Kenya kutoka kwa ufisadi, kutoka kwa wizi, kutoka kwa mauaji? Tumeambiwa hapa Ukambani hii National Day wanakuja Kitui eti wachukue Kalonzo Musyoka wampeleke kwa Kasongo. Mtakubali? Wangapi wanapinga hiyo? Sisi leo tunataka tuambie Bwana Zakayo, huyu Kalonzo ana mikono safi, hana doa la damu kwa mikono yake. Huyu Kalonzo ana mikono safi, hana doa la wizi kwa mikono yake, hana ufisadi kwa mikono yake. Na watu wa Wamunyu na sisi hii timu tumesema hawezi ungana na ile timu nyingine, ataungana nasi, twende tung'oe Kasongo, aende asiende. Wangapi wanasema Kasongo one term, one term? Sasa Kasongo kuwa one term, sisi tumekuja mtupe huyu Kalonzo, twende tuunde serikali naye. Mmekubali? Kalonzo alitembea na Kibaki, akatembea na Wamalwa chuo tu, akaunda serikali. Mnakumbuka? Leo tumekuja tuwaombe Ukambani, mtupe Kalonzo, twende tuunde serikali mpya. Mumekubali? Hebu nione mikono. Kuunda hiyo serikali tutahitaji kura. Tarehe 29 IEBC wameanza kuandikisha wapiga kura. Wamunyu, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18, hakikisha amechukua kitambulisho, amechukua kura. Tuko pamoja? Hapa Ukambani tumesikia mna kura milioni 3. IEBC iko inaandikisha kura milioni 6. Kwa hizo milioni 6 tunataka milioni 1 iandikishwe hapa Ukambani, kura milioni 4 ingie sawa sawa. Mimi nimetoka Ingo Kakamega leo. Huko tumefikisha milioni 5, tunataka tuongeze ingine kuwe milioni 6. Ukambani mtatuunga mkono? Mtajiandikisha kura? Twende tutoe huyo Kasongo. Asante, Mungu awabariki.
Alafu mama, my twin sister, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Asanteni Wamunyu, mambo hapana, one time mambo murega muyaseu.
One time.
Tumekuja kumkumbusha ya kwamba ndivyo Kasongo awe one term. Lazima tuungane zote, tusukume, tumweke nje. Mmekubali hiyo? Na ndivyo tuungane zote, kila mtu anasimama na Wakenya aingie kwa hii upinzani, tuweze kusukuma Kasongo na wizi wake. Tusipoungana tutampatia nafasi ya kufanya nini? Ya kuiba kura. Na ndivyo kwa PLP, chama ile nasimamia inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP tuseme tuungane, tujikomboe. PLP, tusisahau hapo. Kuungana ndivyo tufanye nini? Tunajikomboa kutoka kwa kufinywa tukakosa matibabu, tukiletewa SHA SHIF ambayo ni wizi tupu. Tunaungana watoto wetu wapate elimu. Tunaungana tusitoshwe kodi ya ukoloni. Iko ukoloni mambo leo, unatoshwa kodi na hakuna huduma yote unapata. Tunauawa kila wakati kama wanyama. Tumekataa hiyo yote, tumesema Kasongo aende, na akiendelea na mauaji hatakuwa one term, atakuwa no term. Ati atakuwa nini? Tutamng'oa, sababu hii ni kibarua, unaweza futwa asubuhi uende nyumbani. Mtu asituambie amechaguliwa miaka 5, hakuna title deed kwa uongozi. Hata kwako nyumbani unaweza futa mfanyikazi wako saa yoyote. Kweli au si kweli? Aende asiende? Mambo hapa Wamunyu, one term. Mmesahau mambo hapa Wamunyu, mambo Wamunyu.
One term. One term.
Asanteni.
Sasa nitamkaribisha ndugu yetu champion wa ukombozi Rigathi Gachagua.
Haya, Wamunyu oye! Wamunyu oye! Vaito mweyaseo, mweyaseo enge, mweyaine museo na mavinda onde. Hapa ndio Wamunyu kwa Mulu Mutisia, nyumbani kwa huyu mheshimiwa Mawathe. Hii mtu alipotelea Nairobi, anakujanga nyumbani ya kujangi, anakujanga hapa. Ni kwa gavana Wavinya na seneta Kavindu. Hii ndiyo ngome ya kisiasa ya Stephen Kalonzo Musyoka hapa Wamunyu. Sasa mnajua watu ya Monyo, mimi ni mtu ya ground ya kusikiza gra. Sasa hapa Wamunyu mnasemaje? Eh? Ate mnasemaje?